Kusikiza uongo ni bei kali. Huwezi sikiza uongo tu namna hiyo. Si ni muongo? Si atakuja kudanganya nyinyi? Ati apiga ile kazi Matiang'i amefanya hapa. Sasa formula yetu pale mlimani iko namna hii. Sisi ni wafanyabiashara kama nyinyi, si ndio? Unajua Wakikuyu na Wakisii ndio wenye matatu, kweli ama uongo? Ndio wenye kujenga manyumba, ndio wenye ukulima. Hata jela sisi na nyinyi ndio wengi. Tuendelee tusiendelee? Si tuko wengi kwa jela? Sasa mi naomba watu yangu wafunguliwe kidogo, wenu waingie kidogo, tusaidiane. Harambee! Kasongo akifika kwetu tumemwekea bei ya kusikiza uongo, si ndio? Na mimi nataka tuweke bei ya makuzo, si ndio? Pale kwetu mzee ya nyumba kumi ama chief ama MP ama MCA Kasongo akiitana mkutano, kabla hujatoka kwa nyumba unaashiwa shilingi 3,000 nyumbani, si ndio? Kufika kwa mkutano unanyamaza, ukiambiwa umpigie makofi anaongeza 2,000, si ndio? Akitaka ucheke aone meno ya Mkisii aongeze 2,000. Harambee! Kasongo anyolewa sinyolewe? Anyolewa sinyolewe? Kwa hivyo akija next week kuja kuleta uongo hapa, mumlipishe bei kali, si ndio? Mtamlipisha bei kali kwa sababu hii mtu ni muongo, ameiba mali yote ya Kenya, anazunguka na pesa na gunia, wakiwa na ile mtu ya kwetu inaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Mnajua Soprano? Hiyo mtu hapo kwetu ni mtu ile inaitwa robot, si ndio? Anaitwa na Ruto, wewe Soprano, yes sir, kuja hapa sasa, chukua hii pesa kwenda honga wa Kisii, danganya hao ni empowerment. Hii wa Kisii ni watu ovyo, wadanganya danganya. Wewe Soprano, wewe tulia, kura tutapanga tu. Soprano ni bure, si bure? Mnataka Soprano hapa kwenu? Sasa tunataka muambie William Ruto, ukitaka kuongea na Wakisii, ukitaka kusema jambo lolote katika nchi ya Mgusii.